Majibu juu ya wengi na kina majibu juu ya maisha yake na kizazi chake. Najaribu kuipambanua vizuri ili ninapozungumzia mwanamke tajiri uweze kujielewa kwamba wewe mwanamke tajiri umepata neema. Mwanamke tajiri ana neema, ana uweza mkuu ndani yake. Mungu alipomuumba mwanamke alimtenga kuwa kiumbe cha ajabu na tofauti na watu wote. Hivyo wewe hapo ulivyo huwezi kufananishwa na mtu yoyote, hata kama tuko wanawake 1000, lakini kwa utajiri uliowekwa ndani yako wewe ni mwanamke wa tofauti. Haleluya! Nafikiri unaanza kujiona kwamba haulinganishwi wala haufananishwi na mwanamke mwingine yoyote. Mwanamke tajiri hatumwangalii kwa sura. Mwanamke tajiri tunamwangalia ndani. Haleluya! Utajiri wa mwanamke unaanzia ndani. Nataka uandike Mithali 31:25.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao.
Haleluya. Tunapomsema mwanamke wa Mithali, huyu ni mwanamke mwenye nguvu na hadhi, na anaucheka wakati ujao. Mwanamke tajiri ana nguvu ndani yake, ni mwanamke mwenye hadhi. Hakuna ambacho kinashusha uthamani wake. Haleluya. Ninapomzungumzia mwanamke tajiri, ashushwi thamani, ana nguvu, ana hadhi. Haleluya. Huyu mwanamke nguvu ndo inamfanya aweze kutambulika popote anapoingia. Atambuliki kwa mavazi, atambuliki kwa uso wake, atambuliki kwa jina lake, anatambulika kwa ile nguvu iliyo ndani yake. Unatambulika mwanamke kwa nguvu iliyo ndani yako. Nataka nikuambie mwanamke, hakuna kitu chochote kinachokikutambulisha chini ya jua zaidi ya nguvu iliyo ndani yako. Kinachokufanya wewe utambulike, ujulikane popote pale ni ile nguvu. Huyu mwanamke wa Mithali tunayemsoma leo, tunayejivunia, tunayejisikia fahari kwamba ni mwanamke ambaye ukweli hata mume wake alikuwa akijivunia malangoni, watu wa nyumbani mwake walikuwa wakijionea fahari kwa sababu ya ile nguvu iliyokuwa ndani yake. Alikuwa anaweza kukesha, anaweza kuwa macho hadi aone ukamilishaji wa vile ambavyo anavifanya. Alikuwa sio mwanamke anayelala. Ninapozungumzia kulala, jamani, kuna kulala alafu kuna kulala. Unajua mtu anaweza akalala hadi saa 2, saa 3 na anashusha na pazia, saa 4 yuko kitandani. Sio saa 4 usiku namaanisha asubuhi. Alafu mtu anaweza akawa na vitu anavifanya na akalala. Yaani wewe una biashara lakini umelala. Hauna ubunifu. Unaweza ukawa una ndoa na ukawa umelala. Unaweza ukawa binti na ukawa umelala, hauwajibiki kwenye nafasi yako ya ubinti. Wewe kama mwanamke, hakuna mtu yote anaweza kukuweka mahala pa utukufu, mahala pa kuheshimika, mahala penye nguvu pasipo wewe mwenyewe kujiweka. Tuko pamoja wanawake? Hakuna anayeweza kukuweka mahala pa raha. Hakuna anaweza kukuweka mahala pa kicheko. Tutafundishana, masemina wanawake ni mengi, makongamano wanawake ni mengi, lakini wewe mwenyewe usipoamua kuchukua maamuzi ya kutaka kwenda, hakuna anayeweza kukupeleka. Tuko wanawake? Tuko? Naomba mnipungie wani. Lazima ujue chanzo cha nguvu ni Kristo ndani yako. Tunapozungumzia hii nguvu, chanzo chake ni Kristo. Ili uwe mwanamke jasiri, mwanamke hodari, mwanamke unayefanya mambo na majibu yanatokea, lazima uwe na Kristo ndani. Lazima uwe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima ukubali kumvaa na kumnywa huyu Kristo.
Nguvu inaweza ikadhihirika katika ukuu na utukufu, na ukafanya mambo makubwa, na ukaathiri ulimwengu wote, na ukaacha historia kwa vizazi hadi vizazi. Hata ambao watakuja kuzaliwa na watoto wa watoto wako, utaweka alama, kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye nguvu ya ndani. Huyu mwanamke mwenye nguvu ya ndani, hakuna jambo ambalo linaweza likampunguzia mwendo. Popote kwenye ugumu anasema ninaona majibu. Acha leo niende kwenye semina ya operation rejesha, nikarejeshe thamani yangu ili niweze kurejesha ile nguvu, niweze kupiga hatua nyingine. Asubiriwe, ahamasishwe. Yeye mwenyewe anajihamasisha ndani. Haleluya. Anajihamasisha ndani. Andika Kutoka 15, utasoma pale 2a.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Huyu mwanamke, Bwana amekuwa wokovu wake na wimbo wake, amekuwa nguvu zake. Haleluya. Katika majira yote mwanamke anayoyapitia, Bwana anatakiwa kuwa nguvu zako. Ndio maana hutakiwi kulegea, hutakiwi kujionea huruma. Wanawake wengi wanajionea huruma au wanasubiri mtu aje awaonee huruma, lakini sio sisi wanawake tulio mahali hapa leo. Nataka nikwambie, hatutajionea huruma kwa sababu Bwana ndiye nguvu zetu, Bwana ndiye wokovu wetu. Tutapiga hatua, hakuna awezaye kuzizuia hatua zetu. Nataka nikwambie mwanamke, iko neema ya Mungu mchana wa leo. Ile hatua yako iliyozuiliwa mchana wa leo, Bwana anaenda kupeleka hatua 100 kwa maelfu zenye faida, zenye utukufu. Hautakaa chini tena, hakipo cha kukuweka chini tena, maana Bwana ni nguvu yako na wokovu wako. Bwana ni majibu ya kizazi chako. Bwana ni majibu ya kazi yako. Bwana ni majibu ya ndoa yako. Bwana ni daraja lako. Watoto hawatakutesa tena, ndoa haitakutesa tena, kwa maana unatoka na jibu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Tunaposema Bwana ni daraja, Bwana anapokaa daraja, anapokuwekea njia, hakuna kuzama, hakuna sauti za wageni, hakuna sauti za uharibifu nazo zikakuzamisha, kwa sababu yeye ni daraja. Utapita, utapita pasipopitika. Pale watu waliposema subiri tuone, subiri tuone, hapo mazomeo aibu, subiri tuone aibu yake, Bwana anakuwekea daraja. Ni heri kuwekewa daraja la Bwana, ni heri kuwekewa daraja na Bwana kuliko mwanadamu awaye yoyote. Bwana ndiye daraja lako mchana wa leo. Nataka nikwambie katika lolote unaolipitia, nani jikirishe mwanamke jasiri, jikirishe mwanamke mwenye majibu kwamba Bwana ndiye daraja yangu, ninapita kwa sababu Bwana ndiyo daraja yangu. Haijalishi sauti za wageni zinasema nini, haijalishi sauti za daktari zimesema nini, eti kwamba ugonjwa huu unaua wengi, ugonjwa huu wengi wenye ukoo wenu ndio wamekufa nao. Nataka nikwambie Bwana ni daraja lako. Bwana ni daraja lako. Kili iko kitu ndani ya moyo wako. Nataka nikwambie uko ushindi, iko neema ya wewe kuvuka kutoka hapo. Hakuna anaweza kujua machungu ya unaoyapitia. Hata jirani yako hawezi kujua, hata mume wako analala kitanda kimoja. Ndio maana wa Mungu inasema mmoja ataachwa, mmoja atanyakuliwa. Neema ya Kristo imeachiliwa ndani ya mtu mmoja tu ambaye ni wewe. Haleluya. Neema imeachiliwa ndani yako tu. Ndio maana unatakiwa mwanamke ujivike nguvu, ujivike uhodari kwamba hakuna cha kunikwamisha. Unapoyageukia mazingira yako, huyu mwanamke wa Mithali 31 alikuwa akiamka kabla ya mapambazuko, kabla ya usiku kuisha, giza bado halijatoka, mwanamke anaamka, anayatamkia mapambazuko yake.
Mwanamke hutakiwi kulala. Nimeifafanua kwa habari ya kulala. Hutakiwi kulala, hutakiwi kuona mambo yako yanalala ukasema waache tu, waache tu wafanye. Lazima usimame uyatengeneze mambo ya nyumbani mwako usiku wa manane. Amka, yatamkie. Amka, sema na mazingira. Ewe mazingira, umebeba uhai. Umebeba uhai wa watoto wangu. Wewe umebeba uhai wa ndoa yangu. Hautakufa. Inuka mazingira. Kila kilichokufa kitafufuka. Maadamu yuko mwanamke asiyeyapa mambo kisogo. Utakiwi kuyapa mambo kisogo. Utakiwi kuogopa mwanamke. Neema imeachiliwa juu yako, ndio maana mwanamke ana uwezo wa kuingia leba akatoka na uzao kwa sababu ya ile neema. Na ndio maana Mungu akakuamini mwanamke, akakuweka kuwa muumbaji pamoja na wewe. Kwa nini uzao kuwekwa tumboni mwa mwanamume? Mungu alijua ya kwamba ndani ya mwanamke kuna neema ya kuweza, kuna nguvu ya makamio ndani ya mwanamke. Mwanamke akikamia jambo lake haliwezi kufa. Ukimwangalia mwanamke Mshunami, akati mume wake ameona hali ya kufa ya mtoto wake, mumewe anasema mpelekeni kwa mama yake huyo mtoto, mpeleke kwa mama yake. Alijua ndani ya mwanamke kuna uhai. Ndani yako kuna uhai mwanamke. Naomba unielewe zaidi ya kunielewa. Yaani hapo ulipo, neema ya Roho Mtakatifu ikupe kunielewa zaidi na zaidi. Huyu mwanamke alijivika uhodari ndani yake. Alikuwa na jicho la kuona yale mambo ambayo wanawake wote walisema, wengine wa duniani, kwamba tulishindwa, tumechoka. Yeye alisema mimi hili nitaliweza. Anafika kwa kuhani, anaambiwa mtoto wa jambo, anasema mtoto wa jambo kuhani, mume ya jambo, ndoa iko salama. Hey! Kaacha mtoto kwenye chumba cha mtumishi amekufa. Mwanamke tajiri wa ndani haoni vitu vyake vinakufa ovyo. Haoni vitu vyake vikifa hivi hivi, ana jicho. Anamwambia mume wake, kwa nini tusimtengenezee huyu mtumishi wa Mungu mahala akawa analala hapo? Jicho la mwanamke linaona vilivyo sirini, vilivyojificha. Mwanamke ana neema kuviona. Vilivyofichwa mwanamke una neema ya kuviona. Hakuna kitu kitakachojificha kwako kuanzia leo. Hakipo kitu kitajificha chochote kile. Chochote kile, mtego wowote wa adui utauona. Faida yoyote utaiona, hakuna hasara. Utaviona vilivyo sirini, utaviendea. Hakuna cha kukupunguzia mwendo. Ninampenda sana huyu mwanamke. Hakikuwepo cha kumpunguzia mwendo. Anamwambia yule mtumishi wake, usipunguze mwendo hadi nitakapokuambia. Yuko hapa anaenda anakuambia, hata kama huyo mtu kanisani hawai, ibadani anaweza kaa haji, lakini anahangaika. Ajui kumbe hapo ndipo kulipokuwa na uzima. Anahangaika ili apokee uponyaji. Ni heri kuhangaika ukasema leo nifunge. Ukiona mfungo umekataa, leo nasifu na kuabudu. Nataka nikuambie ndani ya Bwana kuna majibu. Ndani ya Roho wa Bwana kuna majibu. Ndani ya nguvu ya ndani kuna majibu. Huwezi kupata majibu kama huna nguvu ya ndani mwanamke. Huo ndio utajiri wa mwanamke. Huo ndio utajiri wa mwanamke, nguvu ya ndani. Nguvu na azi ndio mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Wako wanawake wenye nguvu. Hebu jishangilie, kwa maana unazo nguvu. Unazo nguvu mwanamke. Utakapotoka mahali hapa leo, kile jambo ambalo ulikuwa unaliona haliwezekani, wote wamesema halina majibu, wewe utaliendea na kuongea nalo na kulinyanyua liende. Hakuna kitakachokuzuia. Haleluya. Andika Mithali 31:30.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Haleluya. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye amebeba sifa zote. Haleluya. Haleluya. Wewe kama mwanamke ambaye unamcha Bwana umebeba sifa zote. Kila atakayekuona atakusifia, kwa sababu ule uungu unatokea ndani yako, unadhihirika nje. Haleluya. Ile neema ya kimungu inaanzia ndani yako, inatoka nje. Haleluya. Uzuri ni ubatili. Nataka umsome mwanamke fulani hivi. Huyu mwanamke anaitwa Vashti. Huyu mwanamke alikuwa na uzuri wa nje, Biblia inasema. Ukisoma Esther 1:11 pale utaona huyu mwanamke Vashti alikuwa na uzuri, Biblia inasema alikuwa na uzuri wa uso. Lakini ukirudi kwa mwanamke wa Mithali, anasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Uzuri ni ubatili tu. Wanawake tunajivunia ile nguvu ya ndani. Hata mimi hapa leo nipake makeup, kilipstick changu hiki chekundu siona nimekipaka kizuri. Si kitu kama nani, hakuna nguvu. Hii nguvu ndio utajiri wangu. Kwanza lipstick yenyewe bila ndani kuwa na nguvu inapakika jamani. Ndani ukiwa na majeraha, maumivu na mauchungu, kuna kitu kinaendelea. Wanawake, hebu niambieni, sio utashinda na dela wewe? Au ushindi na dela? Nywele hazichaniki. Yaani wewe unajiona uko smart, kumbe sisi tunaye kuona tunasema yeah, hizo nywele mtumishi. Moyoni moyoni kama ndio nakumudu, nakwambia mtumishi, sasa jitahidi basi Jumapili ukasuke suke basi vizuri au ukazikate. Kwa hiyo huyu mwanamke Vashti huyu, Biblia inazungumzia kwamba yeye alikuwa na uzuri tu wa sura, lakini nani alikosa hekima. Hata alipoitwa na mume wake kwamba ajionyeshe mbele za watu, alikataa. Hekima ikuwepo. Lakini tukimwangalia mwanamke wa Mithali 31, mume wake anamsifu malangoni. Kwa unaweza ukaelewa mwanamke ambaye ana utajiri wa ndani jinsi alivyo. Ndio maana nimekuwekea wanawake wawili. Huyu mwanamke mwenye utajiri wa ndani huyu ni mwanamke ambaye kila anachokifanya kinafanikiwa. Nyumbani mwake kuna utaratibu, wajakazi wake wanavaa sare, arrangement nzima ya watu wa nyumbani mwake iko safi kabisa. Maisha ya ibada yako humo. Ina maana kama anaamka kama mapambazuko, ibada inafanyika. Ndio maana tukaambia hapo, mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Lakini Vashti yeye alijivunia uzuri wake, sura yake nzuri, kapua chembamba, amna chunusi, yuko soft, anavutia, anateleza tu. Akaona acha nilingie uzuri wangu. Hekima haikuwepo, unyenyekevu haukuwepo. Akajikuta kwamba amekuwa mwanamke ambaye ni mpumbavu, akajikuta kwamba ametoka kwenye ndoa yake. Mwanamke yoyote lazima ukubali kuwa tajiri wa ndani, ili chochote kinachokuja unazo nguvu, unao ujasiri, una hekima ya kujibu, unayo maarifa ya malezi. Watoto wako hawaingii kwenye shimo la uharibifu, wala mauti haiwezi kuingia ndani ya malango ya nyumba yako. Unapata maufunuo tu. Roho Mtakatifu anakuja kwa sababu ndani una utajiri. Sala hilo lipelekee sadaka. Unajikuta unapeleka sadaka, unatoka. Kwa sababu ya ile akili ya ndani, utajiri wa ndani unakupa mafunuo ya kufanya mambo makubwa. Vashti angekuwa na utajiri wa ndani, wala kulikuwa, yani mimi nipite tu nionyeshe uzuri wangu, kuna shida jamani? Hakuna shida.
Ningepita tu, sikataka mme wangu, na yeye ndio fahari ya mfalme, si ni mke wake? Si ndio fahari yake ilikuwa? Kulikuwa kuna shida ya kulumbana. Hata sisi ambao tuko kwenye ndoa, jamani, lazima tujifunze kuwa wanyenyekevu. Mwanamke ni mwanamke tu, lazima ichukue nafasi ya wanamke wake. Huyu mwanamke wa Mithali 31, mume wake alivyomsifia, kuna vitu aliviona vya unyenyekevu ndani yake pamoja na utajiri wake. Eti mimi nina degree, basi usinisumbue. Kwa sababu ya degree yako mume wako sio kitu. Hapana. Hata kama wewe una cheo zaidi ya mume wako, lazima ukae kwenye nafasi yako ya unyenyekevu kama mwanamke. Huyu ndio mwanamke tajiri tunayemsoma. Malango ya nyumba yake, magonjwa, uharibifu wowote au uingii. Anasimama kuzuia visivyofaa kwa sababu ya utajiri wa ndani. Unajua unaweza kukaa kuna kitu unakipitia unasema ndo ilivyo, ndo inakuaga hivyo, hata fulani na yeye alipitia, ni mapito tu. Lakini nataka nikuambie, imarisha nguvu yako ya ndani mwanamke. Nguvu ya ndani itakupa kuona, itakupa majibu kwamba hata katika hili hacha nipate ufunuo, nifanye kitu fulani, Roho Mtakatifu nipe kitu cha kunitoa mahali hapa. Lakini sio sababu kusema acha niende nikaomba ushauri kwa shoga. Utakuta hakuna majibu. Majibu yanapatikana kwa kuhani. Ukimsoma Hana kwenye kitabu cha Samuel, Hana aliona sehemu sahihi ya kukimbilia ni hekaluni tu. Hata kama Penina alikuwa akimkejeli, hata kama mume wake alimwambia kwamba watoto ni nini, haina haja Hana, mimi nakutaka wewe tu, wewe ndio fahari yangu Hana. Hana aliamua kujitenga yeye mwenyewe. Ubarikiwe mtumishi. Aliamua kujitenga Hana yeye mwenyewe kwamba na utafuta uso wa Bwana, tumbo langu litapakata. Wewe kama mwanamke, wapi umekamia ili uweze kutoka kwenye hilo jambo ambalo unalipitia? Umekamia nini? Umenuia nini? Hana yeye alisema hapana, nitaenda hekaluni hadi majibu yapatikane. Lakini kwa nini umekaa na hilo teso kwa muda mrefu? Leo ni mwisho. Lazima uondoke mahali hapa ukiwa na kamio kwamba hilo teso lazima likuachie. Iko kifungo lazima kiachie. Hakuna teso kwenye ndoa wala watoto wala kwa mume wala kwenye biashara. Hakuna teso itakaweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Maadamu uko mahali hapa na leo unasikia, utaondoka mahali hapa umekamia na kuzungumza na lile jambo. Neno la Mungu linasema unaweza kuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini na ukaenda. Kila mlima lazima ung'oke mchana wa leo. Kila mlima lazima Roho Mtakatifu aung'oe mchana wa leo. Lakini wewe mwajibikaji wa kamio kumaanisha kile ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia kwako mchana wa leo. Haleluya. Haleluya. Hiyo swala la verse tutaandika Esther hapo. Utaandika kitabu cha Esther 1:11 utasoma. Huyu mwanamke tajiri ambaye ana utajiri wa ndani anajua kuulinda moyo wake. Anajua kuulinda moyo wake. Huyu mwanamke tajiri, moyo wake hauguswi na chochote, uko salama. Kwa kama wewe ni mwanamke tajiri uko mahali hapa, lazima ujue kuulinda moyo wako. Andika Mithali 4:23. Msomaji unaweza ukatusomea.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Haleluya. Tunazungumza kwa habari ya mwanamke tajiri Na utajiri huu ni wa ndani. Tumesema kwamba mwanamke tajiri anaweza kuulinda moyo wake kuliko vyote avilindavyo. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana humo ndipo zitokapo chemchemi za uzima. Wangapi washakaa sehemu ambayo kuna mto au bomba limepasuka? Si tushawahi kuona mahala pale huwa hapakauki, muda wote panakuwa panatema maji. Hata bomba, ukikuta bomba limepasuka hivi, utakuta panatoa maji. Ile chemchemi isipozibwa au isipotafuta namna kuzuiliwa, haiwezi kuacha wala kukatika, huwa inatoka. Hata bomba, hata useme ufunge mpira, lazima utaachia maji, yana pressure. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanamke una uhai, ndio engine ya mwili wake mzima. Nikisema engine, tunajua gari ikifa engine haitembei. Wale wenye magari mnanielewa, na wale ambao hamna naamini yako njiani mtakuja kuelewa. Haleluya. Mtakuja tu kuelewa, si gari tu, si leo tunajifunza. Kila kitu kina majira na nyakati. Kwa gari ikifa engine haiwezi kutembea, haiwezi, yani ndio imekufa. Kwa hiyo moyo wa mwanamke ni engine. Moyo wako wewe ndio unaendesha mfumo mzima wa mwili wako. Kwa hiyo ni muhimu kuwajibika kuulinda moyo wako kuliko chochote. Chochote. Ndio maana mimi huwa simuelewi mtu akiwa anapenda kusikiliza habari mbaya au story mbaya. Ni vizuri kumtimua mtu anayekuletea habari mbaya. Wanawake ni watu wakubwa sana ambao wanasifika kwamba wanapenda kupokea habari mbaya, kusikiliza taarifa za watu. Lazima ujifunze, hazikusaidii chochote. Hata leo mtu akwambie, jamani, yani nakwambiaje hapa nifuate Pastor Keti, yani tumemkuta Yohana huko yuko na kabinti. Naanza kuchanganyikiwa. Sasa hakuna kulala. Moyo unaenda mbio, unafurukuta. Yani sielewi, nachanganyikiwa. Hey, jamani wanawake. Umemkuta na kabinti. Au atakuwa anamshuhudia wokovu. Asante mtumishi, Mungu akubariki. Nenda na amani ya Bwana. Tuendelee kumuinua ili watu wote waendelee kuokoka wapate kumjua Bwana. Huyo mwanamke aliyeweza kuulinda moyo wake. Sio ndo unakaa unashika kichwa, unasikia kizunguzungu, kuomba uwezi, kupika uwezi, neno alisomeki. Jamani, subiri niende sio kwa mama mkwe, subiri niende kwa nani? Hapana jamani. Lazima sisi kama wanawake tujue kuilinda mioyo yetu. Linda moyo wako. Soma neno la Mungu, amua kuliishi. Unapoulinda moyo, magonjwa hayawezi kukunyemelea. Mavidonda ya tumbo, makansa, masaratani, kuna magonjwa yanaibuka kwa sababu umeshindwa kuulinda moyo wako. Haleluya. Muda wangu umeenda, eh? Umeisha? Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa lazima ujijue mwanamke una nafasi kubwa sana ya kuulinda moyo wako. Naomba tu nimalizie kwa hapo kwamba ajibika kuulinda moyo wako wewe mwenyewe kuliko chochote kile unachokilinda. Watu wanalinda makaunti yao, wanalinda majumba yao, wanaweka makamera, wanaweka manini, ma security kibao. Lakini wewe ajibika mwanamke kuulinda moyo wako kuliko chochote kile. Habari mbaya zikija zipige teke ziende. Amina. Tafuta habari njema, jifunze hata unapoingia kwenye masimu. Tafuta habari njema, na habari njema unazipata ndani ya neno la Kristo. Soma neno, liishi neno, lile neno, linywe neno, tafakari neno, uwe neno, nguvu zako ziwe ndani ya neno, kiu yako iwe neno, kisiwe chochote kile. Na hiyo ndio neema ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia kwako mchana wa leo. Jipigie makofi. Simama mwanamke.
Mungu akubariki sana sana, jipigie makofi. Roho Mtakatifu akupe neema ya kuyatafakari haya. Inua mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno lako, maana ni afya mifupani mwangu, ni nyama kwenye miili yangu, ni nguvu ndani yangu, ni utajiri ndani yangu. Ee Roho Mtakatifu, ufunue utajiri wa mbingu ndani yangu. Ninajiachilia mikononi mwako, mikono iliyojaa neema na nguvu, ukaachilia ufunuo ndani yangu wa kwenda mahala ulipopakusudia wewe. Roho Mtakatifu, asante. Magonjwa hayakai kwangu, mauti haikai kwangu, giza haliniwezi. Kwako niko salama, ninayaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu. Asante Roho Mtakatifu. Amen, amen. Jipigie makofi.